Darubini ya visa vya watu kutoweka na dhuluma za mauaji sasa inaangazia kaunti ya Garissa. Wawakilishi wadi kutoka kaunti hii wamesema visa hivyo vimekithiri huku watu watano wakiripotiwa kutoweka wakiwa mikononi mwa maafisa wa usalama.
We want to condemn the enforced disappearance, extrajudicial killing that is becoming rampant within Garissa County. We are appealing to His Excellency the President William Ruto, the CS Defense Aden Duale, and the CS Interior Kindiki Kithure, that they came on the platform of change to stop enforced disappearance and extrajudicial killings of Muslims and Somalis in Garissa.
Kilio chao cha haki, waliotoweka warejeshwe.
The information we have, all of them were abducted by security forces, mainly KDF security forces, and they are nowhere to be found. We have tried to search for them in the police stations. The police are adamant that this is the work of the military. Some of them are said to be holed up in Manda Bay. Some of them are in Nakuru. We are appealing to both the CS and the President. Please stop this enforced disappearance and extrajudicial killings.
Visa hivyo vinadaiwa vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu na juhudi za kuwatafuta na kuripoti kupotea kwa watu hao zikiambulia patupu. Wanadai malalamishi yao hayatiliwi maanani.
Taabu yetu kubwa ni kwamba serikali yetu ya Kenya, kama watoto wameshikwa na wako na hatia, hawaletwi katika mahakama, wanapotea mahali ambayo hatujui mahali wako, mpaka leo hatujui.
Visa vya watu kupotea vinakuja wakati ambao Rais William Ruto aliahidi kuwa taifa halitashuhudia tena.
There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations.
Ila inaonekana maneno hayo yamekosa kibwagizo cha vitendo na hivyo viongozi wanamtaka rais aangazie upya swala hilo.
When the government of UDA, headed by His Excellency William Ruto, came into power, he promised us that he is going to end the extrajudicial killings and abduction of our loved ones. But now it looks like it has increased in numbers. And today, where I come from, Liboi, is literally panning. And a fortnight ago, we have lost Abdul Hakim, a young, hardworking guy.
Mr. President and the CS, enough is enough. Kindly return these people who are said to be in military camps. They are being held incognito under torture.
Brian Amwai, K24.